Nashukuru, na kwa sababu nyinyi wote ni wamoja, labda injinia wa DMDP huku huo mradi wako upo?
Naam. Mheshimiwa upo na tunatarajia, yes,
Wananchi sijui mnamsikia huyu bwana ndio mratibu wa mradi wote wa DMDP na barabara zikiwemo.
wa DMDP.
Sasa mumsikilize,
Mheshimiwa Mwenyekiti, ikiwa ni utekelezaji wa mipango ya serikali kupitia ilani ya CCM, Yombo Vituka ni sehemu ya maeneo yatakayoboreshewa miundombinu yake. Tayari mkandarasi amepatikana. Mkandarasi huyu atajenga barabara zina kilomita zaidi ya 10 zikiwemo barabara zote hizi zinazoingia hapa hospitalini. Kwa hiyo tuna barabara zinazoingia hapa hospitalini kwa kwenda Makangarawe, nazo zitajengwa, na hizi zinazoenda kuingia huku kwenye barabara ya kawaida. Mkandarasi amepatikana na tunatarajia kusaini mkataba wiki hii.
pigieni makofi jamani.
Ujenzi utaanza rasmi tarehe 1 mwezi wa 5.
Vituka we!
Na amalizie na mifereji na nini, unaona madimbu yamekuwa mingi, labda ungewatoa wasiwasi.
Nakushukuru mheshimiwa. Ni kweli ukiangalia mandhari ya Yombo Vituka baada ya ule mradi kutekelezwa, takribani, kwa sababu takribani barabara zote zinazozunguka hii Yombo Vituka hizi ambazo ziko za sasa ambazo hazina lami zote zitakuwa na lami, na tunapoweka hizo lami tunatengeneza na mifereji, tunaweka na mataa humo kwenye barabara zake. Kwa hiyo baada ya na kwa hiyo kuanzia tarehe 1 za sola
Na taa zenyewe ni za umeme au vipi? Eleza umeme huu huu wa TANESCO au vipi?
Mheshimiwa, tutatumia kwa sababu ya tulijifunza kwamba tukiweka taa barabarani za kutumia umeme wa kawaida uendeshaji unakuwa mgumu. Kwa hiyo tumebuni zitatumia sola ya jua, ambapo zikishawekwa hakutakuwa tena na changamoto ya kusema hujalipia, hazijawaka. Throughout zitakuwa zinawaka. Pamoja na kujenga hizo barabara na kuweka hizo taa, lakini pia na mifereji yote ambayo imetengeneza madimbwi yote itatengenezwa na kuingizwa maji kwenye mifereji mikubwa.
Na mifereji itakuwa wazi au itakuwa vipi?
Ng'ala Vituka ng'ala!
Mifereji yote mheshimiwa ni ya kufunikwa ili kutengeneza usalama kwa wananchi. Mifereji yote tunayoitengeneza inakuwa imefunikwa. Kwa hiyo hakuna mtu anayeweza kutumbukia kwenye mfereji ule ikaleta tena madhara kwake.
Wala kutia takataka.
Yes.
CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam, hapa ulipo ni kata yetu hii ya Vituka. Sasa wewe ni mheshimiwa diwani, lakini hapa wapo ambao wanatekeleza kwa vitendo swala hili kama nilivyosema, yupo pale DMO pamoja na kaimu mkurugenzi. Lakini niseme tu kwamba nianze na huu mradi ambao wamesema wa nyumba hizi tatu. Hapa tuna maeneo tumeleta milioni 800 kwa ajili ya hapa Vituka na kule Maji Matitu. Kwa hiyo kote natakiwa hizi ziwe zimekamilika kama alivyosema hiyo tarehe 1 mwezi wa 5 nataka watu. Lakini hoja ya msingi ya kuamua kuleta mradi huu ambao mimi kama DC wao nashukuru sana na naomba salamu hizo. Kwanza, ukienda pale Zakhem Hospital ile imezidiwa. Ukienda Temeke Hospital ya rufaa imezidiwa. Kwa hiyo ndio maana tukasema kwa maksudi kabisa sasa basi tupate huu mradi na huo on source ya kujenga hizo ghorofa mbili, tupunguze msongamano wa wagonjwa kutoka Temeke Hospital, ikiwezekana tupunguze na wengine kutoka kule Zakhem. Sasa basi tunapunguzaje? Ndio maana tuna mpango wa kununua hilo gari la wagonjwa ambalo litakuwa rahisi kuleta wagonjwa huku kwa wakati.